Piano.
Ah, piano.
Eh, gitaa mimi sijui kupiga gitaa.
Okay.
Alafu watu wengi wanajua mimi najua kupiga gitaa. Mimi gitaa hata vidole vile nakuwa siwezi. Lakini ukinishtua kwa haraka haraka naweza kukaa nikashika piano nikapiga. Sababu nyimbo zangu nyingi ambazo watu wanazifahamu nimeproduce mimi mwenyewe mwanzo mwisho, mixing, beat na kila kitu.
Sawa sawa. Wow. Wow.
Yeah.
Hiyo ni nzuri sana. Na kwenye hii EP yako?
Kwenye EP nilitengeneza nyimbo kama nne, lakini tatu ametengeneza producer Shaska, ambaye pia ni chini ya Love Music Brand, na producer Foxy ambaye alikuwa African Boy.
Oh yes. Okay.
Yes.
Love Music Brand inadili kurekodi nyimbo za waimbaji mbalimbali ama za Walter tu ama inadili na kitu kingine tofauti na kurekodi?
Viko vingi, lakini pia watu wengine pia wanakaribia.
Okay.
Unajua watu wengine wanajuaga labda tu ni Walter.
Walter, eh.
Yeah, lakini mimi kuna standard niliziweka.
Ndio.
Yaani si tu kila mtu tu. Lakini natamani kuwe kuna standard nzuri. Yaani unajua unapofungua duka la nguo, unajua kabisa bana, humu nitafungua mtumba au nitafungua za ni mpya kabisa humu.
Oh yes.
Kwa hiyo mwenyewe ukishajiwekea standard yako, hapo sasa ndipo unapochekecha.
Ndio. Okay.
Akija mtu ambaye sio standard yako ambayo unaitaka, hapo hatuwezi kufanya kazi vizuri.
Okay.
Nataka tukifanya kazi mimi nawaza makubwa zaidi. Kwa hiyo natamani mtu anayekuja kufanya kazi awe anafikiria kwa ukubwa, ili tukiwa tunafanya kazi itoke kwa ukubwa, sio tunafanya kazi tu zikae ndani.
Ndio. Yeah.
Hapana.
Okay, kutembea mataifa mengi sana, nchi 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 nchi, yani uko busy na kutembea kunasaidia mwimbaji kukua zaidi kimuziki, muziki wake kukua mkubwa zaidi.
Kunasaidia sana kama yeye huko aliko anajituma.
Okay.
Yes.
Kwa hiyo unaweza ukatembea tu.
Lakini unaweza ukatembea umeenda kushangaa madaraja, tupige picha za kusumbua watu kwamba niko nchi fulani.
Oh yes.
It makes sense. Itafurahi tu, itabaki tu kwako furaha kwamba nimefika.
Ndio.
Lakini kama unaenda sehemu kutafuta opportunities, unaenda pale bana, sasa nimefika hapa nahakikisha nimemuona fulani, nimefanya naye kazi, au nimeenda kanisa hili, nimeenda kanisa hili, au nimeenda kwenye media kufanya interviews.
Okay. Oh yes.
Yes, au yani chochote kile ambacho nikirudi nyumbani nina faida nacho, nimeacha alama.
Ndio.
Nikirudi huku najua nikifanya nikiwa huku kule nimeacha alama, nikiituma inajibu kwa sababu tayari nimeshaenda kutengeneza connection.
Sawa.
Yes.
Instagram account ya Walter Chilambo ni kubwa sana na nimekuwa naipekua sana.
Yeah.
Yaani kila siku, hakuna siku hakuna siku imevuka sijapita kwenye Instagram yako.
Unaona kama kawaida.
Kweli nakwambia.
Nashukuru sana.
Sijawahi kuona story za kujipaisha. Unajua kuna sijui niziwekeje. Kuna zile mtu yani akiwa sehemu fulani picha, akiwa sehemu fulani picha, akiwa ina maana wewe Walter utembei, ina maana wewe Walter uendi viwanja vikali.
Oh, yeah. Mimi bana. Si nikwambiaje? Mimi nafikiri hata wewe unanielewa. Mimi niko low profile sana.
Okay.
Mimi mambo yangu ukiwa karibu na mimi unaweza ukajua, watu kumbe anafanyaga vitu fulani fulani. Lakini mimi naweza nikawa nimeenda sehemu nyingi sana.
Ndio.
Lakini mpaka uione picha nimeposti pale.
Ina maana Walter haunywi cappuccino?
Naweza nikaenda sehemu nikapiga picha ukaja kuiona baadaye sana. Mimi saizi naweza nikaenda labda Mwenge.
Oh yes.
Sawa?
Ndio.
Nikapiga picha Mwenge. Wiki ijayo nitaposti ile picha. Au ngoja nikupe mfano mfupi. Let's say nimeenda Nairobi.
Okay. Oh yes.
Sawa, nitakaa Nairobi mwezi mzima. Kuna muda nilikuwa nakaaga na Nairobi muda mrefu sana. Naweza nikakaa Nairobi mwezi mzima au miezi miwili kabisa. Nikakaa, nikaja nikarudi Tanzania. Nimekaa haba wiki mbili mbele.
Ndio.
Ndio utaanza kuziona zile picha zangu.
Da.
Na pia mpaka ujue ile location. Yaani naweza tu nikaposti tu kawaida tu na hata usijue.
Wengine ni toka tunapotoka ndani, yani tunapoanza safari. Mpaka tunafika yani.
Yani pale tunaanza na kiatu.
Mapema, yani lazima uelewe.
Ya, unajua kila mtu na anachopenda, huwezi kumzuia mtu.
Najuaje niko Nairobi? Kabisa, kabisa. Lakini ni mbaya, ni nzuri kwa kila kitu unatakiwa ukipost.
It depends kwa sababu sometimes unaonekana kama yani kwamba yani nyewe wengine hamjafika hapa babu, mimi ndio mimi.
Yeah, okay.
So sometimes kuna mtu mwingine, kwa mfano let's say nimeposti labda nimeenda sehemu nimeposti machakula. Unajua nini? Kuna watu mtaani huko bana wanashinda njaa, hawajui hata wafanyeje.
Yeah. Da, kweli.
So ninapoposti vile it's like